بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فيقول ربنا سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. عباد الله، ndugu zangu Waislamu, hadhihi khutbatun sabi'a, na hii ni khutba ya saba, tukiendelea na mazungumzo yetu ya malezi, na pengine insha Allahu taala baada ya khutba hii na khutba inayofuata tutayahitimisha mazungumzo haya, inil hayatu baqiya biidhnillah, ikiwa uhai utakuwa bado upo kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi katika mazungumzo yetu ya hutuba hizi tunazungumzia malezi ya watoto wetu, na kwa sasa tunahitaji misingi ya kulea na njia za kusaidia katika malezi ya hao watoto. Na leo insha Allahu taala tutataja msingi wa nane au njia ya nane baada ya kuyataja mambo saba. Al-asasu athaminu walwasilatu athamina, msingi wa nane na njia ya nane katika njia za kimalezi. Wanatuambia maulama wetu katika turuq za kusaidia kulea ni taqdimu rifqi wallini ala al-unfi wat-tankili fi tarbiyati al-abna. Msingi wa nane, ndugu zangu Waislamu, katika kuwalea watoto wetu, na biidhnillah tutaupata msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwaongoza watoto hawa, ikiwa tutajitahidi kuifuatilia misingi hii kwa kuijua na kuitumia katika ulezi wetu. Msingi wa nane ni taqdimu rifq, ni kutanguliza upole, walin, na ulaini, ala al-unfi wat-tankil, Juu ya ukali na utesaji, fi tarbiyati al-abna, katika kuwalea watoto. Jambo hili, jambo la nane, ni katika mambo muhimu sana kwa sisi wazazi na walezi kusifika nalo katika njia hii ya kuwalea watoto wetu. Taqdimu rifqi wal-lin, kuutanguliza upole na ulaini, ala al-unfi wat-tankil, juu ya ukali na utesaji. Upole utawale, upole na ulaini utangulizwe kuliko ukali na njia za kutesa. Jambo hili lina natija kubwa sana katika malezi ya watoto. Ayuha nnasu ibadallah, nataka tufahamu ndugu zangu Waislamu, inna rifqa wallina huma mabdaani adhimani min mabadi'i tarbiyati alislamiyyati as-sulukiyya. Fahamuni ndugu zangu Waislamu, hakika ulaini katika muamala na upole, hii ni misingi miwili mikubwa katika misingi ya Kiislamu, misingi ya kimaadili na kimalezi, upole na ulaini kwenye kuwalea watu. Bali wanasema ulama, wahuma sabilu kulli khairin wa falahin, mambo haya mawili, upole na ulaini, na yanakaribiana maana zake. Jambo la upole na ulaini ni njia ya kila kheri na ni njia ya kila kufaulu. Mtu ambaye katika maisha yake amelitanguliza jambo la upole na ulaini kabla ya kutumia ukali na utesaji, basi afahamu kwamba anasimamia misingi ya kheri na misingi ya kufaulu na kutengeneza mambo. Na ndiyo maana ukiisoma Qur'an utaona Allah subhanahu wa ta'ala amehusia jambo hili la arifq. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mafundisho yake mengi amezungumza jambo la upole na jambo la ulaini, bali si kuzungumza tu alayhi salatu wassalam, na amefanyia kazi kimatendo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika da'wa yake na katika malezi yake ya kuwalea vijana. Ametanguliza sana jambo la upole kuliko ukali na mambo ya kugomba, mtu akatakuwa na povu wakati wote. La, wanasema ulama, walaqad hatha Allahu fi alquran wa rasuluhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi sunna ala arifqi wa ala annahu sababu kulli khairin. Kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amehimiza ndani ya Qur'an, kadhalika mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika sunna wamehimiza juu ya upole na kwamba huo upole ni sababu ya kila kheri. Kwa mfano, ndani ya Qur'ani nimetanguliza aya hapa katika membari hii, aya iliyoko ndani ya suratu Ali Imran aya 159. Allah subhanahu wa ta'ala anamkhutubia mtume wake na vile ambavyo Allah amemjalia alivyokuwa katika upole na ulaini, na kumwambia kwamba jambo hilo limekuwa na natija kubwa katika da'wa yako, na lau ungelikuwa kinyume na hivyo usingewapata watu katika da'wa, watu wangeondoka wakakuacha mwenyewe. Allah anamwambia fabima rahmatin min Allahi linta lahum, na kwa sababu ya rahma itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wewe umekuwa ni mlaini kwao, mlaini kwa wafuasi wako, mlaini kwa wale ambao unawalingania Uislamu. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa ni rafiq layin, alikuwa ni mpole alayhi salatu wassalam, mwenye ulaini sana katika muamala wake. Allah anamwambia walau kunta faddan ghalidha alqalb, na lau ungelikuwa wewe Muhammad ni mkali na mgumu wa moyo, ingekuwa katika ulinganizi wako unatumia ukali tu na moyo wako ukawa ni mgumu, mtu msusuwavu, huchukuliki, watu hawawezi kuishi na wewe kwa zile tabia zako ngumu. Lamfadhu min hawlik, Allah anamwambia mtume wake, wangelichanguka hao waumini kuondoka pembezoni mwako, wangeondoka zao, lakini kwa sababu umeutanguliza upole na huna ukali kwao, wala sio mgumu wa moyo, Allah subhanahu wa ta'ala amekufungulia wafuasi, wanakufuata makundi kwa makundi. Kisha Allah anamuelekeza tabia za watu wapole, fa'fu anhum, basi wasamehe wao yale makosa ambayo wamekukosea wewe, wasamehe. Fa'fu anhum, wasamehe yale makosa ambayo wamekukosea wewe. Wastaghfir lahum, na waombee msamaha kwa Allah kwa yale makosa ambayo wamemkosea Allah, kuwa tayari kuwaombea msamaha. Washawiruhum fil amr, na shauriana nao katika mambo, usiwapuuze. Kama kuna jambo shauriana nao. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hizi ni njia za kimalezi, na hii ndiyo maana ya upole. Washirikishe katika mambo, washauri. Kisha Allah anamwambia fa idha azamta fatawakkal ala Allah, na ikiwa utaliazimia jambo, umekusudia kulifanya jambo baada ya mashauriano na majadiliano na masahaba zako, basi tawakkal kwa Allah, tegemea kwa Allah, liendeeni jambo hilo. Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wenye kutegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni Qur'an. Katika sunna Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kayazungumza mengi kuhusiana na upole. Mfano hadithi ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha inda Imam Muslim rahimahullah, hadithi ameipokea Imam Muslim katika sahihi yake. Taqulu Aisha anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, Aisha anasema hakika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema, inna ar-rifqa la yakunu fi shay'in illa zana wala yunza'u min shay'in illa shana. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, hakika upole haupatikani katika kitu chochote isipokuwa utakipamba hicho kitu. Kitu hicho kitapendeza, kitapambwa kwa sababu ya huo upole. Wala yunza'u min shay'in, na hauondoshi upole katika chochote illa shana, isipokuwa utakichafua kitu hicho. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba upole ukiwepo kwenye jambo, jambo litapendeza, litaleta matunda mazuri. Lakini upole ukiondolewa katika jambo, ikawa jambo halina upole wala ulaini, ni ususuwavu tu, hilo jambo litachafuka, litaharibika. Hii ni riwaya ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Lakini ndani ya Sahihi Muslim hiyo hiyo riwaya ya Jarir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqul man yuhram ar-rifqa yuhram al-khayra kullahu, yoyote ambaye, man hapa ni shartia jazima tajzimu fi'lain kwa watu wa lugha. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, man yuhram ar-rifqa, yoyote ambaye atakayenyimwa upole, anasema alayhi salatu wassalam, jawabu yake yuhramil khaira kullahu, amenyimwa kheri zote. Mtu ambaye silka yake na maumbile yake ameukosa upole katika mambo, ni mtu wa jazba saa zote, mtu wa kuhamaki, jitu la kugomba gomba tu, mahasira, wanasema vijana, mtu wa makasiriko. Mtu kama huyu, anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kupitia hadithi hii ya Jarir, huyu kanyimwa kheri zote. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na nimesema ninukuu hizi hadithi mbili kama mfano. Lakini katika hili jambo la rifq kuna al-amthila al-amaliya min ar-rasuli sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi da'watihi wa fi tarbiyatihi lin-nashi'a. Katika hili jambo la upole tuna mifano ya kimatendo hasa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika da'wa yake na katika malezi yake ya kuwalea vijana wenye kukua. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam Ametufunza tabia hii ya upole na ulaini kimatendo hasa, na kuna mifano chungu nzima ya kumtazama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hili. Hebu nitaja mifano miwili tu kwa leo. Mfano wa kwanza ni hadithun inda al-Imam al-Bukhari, ni hadithi iliyo ndani ya Sahih al-Bukhari, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Hadithi hii ina matamko mbalimbali. Miongoni mwa matamko yake mafupi kabisa ni riwaya hii ambayo ninaisoma. Bala a'rabiyun fil masjid. Abu Huraira anasimulia, anasema siku moja alikojoa bedui mmoja msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam Madina, katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amekuja bedui, ni wale watu wa kuishi mashambani, hajui mambo ya mjini. Alipoingia msikitini, maskini akakojoa. Faqama an-nasu ilayhi liyaka'u fihi, wakasimama watu katika ule msikiti kwa hasira ili wamvamie bedui yule. Kwa nini unakojoa hapa msikitini? Na Mtume yupo. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, unzur ar-rifq wal-lin fi ad-da'wa. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da'u, muacheni, muacheni amalize yakojoe, akojoe mpaka amalize mkojo wake. Wa ariqu ala baulihi dhanuban mimma, kisha akatoa maelekezo, na mumwage juu ya ule mkojo wake kindoo cha maji. Chukueni maji mkamwage pale kuiondosha ile najis ya mkojo ya yule bedui. Kisha akasema, riwaya hii inasema, fa innama bu'ithtum muyassirin, na kwa hakika si vinginevyo mmetumilizwa nyinyi Waislamu mmeletwa hali ya kuwa ni wenye kuwepesisha mambo, mmeletwa kuleta wepesi na ulaini. Walam tub'athu muassirin, na wala hamjatumilizwa kuleta ugumu na ususuwavu katika mambo, sio shani yenu. Maneno haya aliyazungumza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika tukio hili. Bali riwaya zingine zinasema Mtume alayhi salatu wassalam akaenda mbali zaidi, fadaahu, akamuita yule Mwarabu, faqala lah, akamwambia inna hadhihi almasajid la tasluhu li shay'in min hadhihi alqadhurat. Tunamwambia yule bedui, fahamu bwana, hakika hii misikiti hii haisilihi bwana, haifai kwa mambo haya machafu, mambo ya mikojo haya hayafai msikitini. Innama hiya lidhikri llahi wassala, na kwa hakika si vinginevyo misikiti ni kwa ajili ya kumtaja Allah, kwa ajili ya swala. Hapa ni mahala patakatifu, mahala pa ibada. Hadithi imeendelea. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anamuelewesha yule bedui pamoja na kosa kubwa ambalo amelifanya, na watu wengine pale msikitini walihamaki na kutaka kumvamia, na huyu bwana alielewa sana mafundisho haya ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa namna alivyofunzwa na ule utulivu na upole wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aliondoka pale yule bedui akipiga kelele kwa kunyanyua sauti, Allahumma arhamni wa Muhammada wala tarham ma'ana abada, ya Allah, naomba unirehemu mimi na huyu Muhammad na usimrehemu pamoja na sisi yoyote. Kafurahi namna alivyomchukulia alayhi salatu wassalam. Huu ni mfano wa ulezi wa Mtume alayhi salam na da'wa. Hebu chukua picha kwetu sisi tulivyo. Lao anaingia mtu hapa sasa hivi, hatujui alipotoka, hatujui mwenda wazimu, ni mtu wa shambani au ana dharura akawa anamwaga kojo hapa. Hebu tujitathmini, tungemfanyaje? Inawezekana watu wengine tusingemfikia hata kumtetea, ingekuwa yuko chali zamani, tayari ashatiwa ndoo zamani, piga kichwa chali, nakojoa hapa, kwa ile jazma na hamasa ambayo tuko nayo. Huu ni mfano wa malezi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mfano wa pili katika rifq ambao nitautaja hapa ni riwaya inda al-Imam at-Tabarani, kadhalika inda al-Imam Ahmad katika al-Musnad, na riwaya hii dhakarahu al-Imam Ibn Adi fi al-Kamil, wa hiya riwayatun thabita, ni riwaya iliyothibiti. Baadhi ya wanawachuoni wanasema hadithi hii ni hadithun sahih.
Wengine wanasema ni hadithun hasan kama alivyoihukumia al-Allamatu Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullah. Hadithi hii ni kisa kinasimuliwa na Abu Umama al-Bahili radhiyallahu ta'ala anhu. Angalia Mtume alayhi salam alivyokuwa ana utaratibu wa kuwalea vijana wenye kukua. Abu Umama al-Bahili anasema, inna fatan shaban ata an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam faqal, hakika kijana mmoja mdogo tu alimjilia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, idhan li bizina. Angalia kazi hiyo, anamwambia Mtume alayhi salam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, naomba uniruhusu nizini, nipe ruhusa ya kuzini. Anamwambia Mtume alayhi salatu wassalam. Faaqbala alqaumu alayhi fazajaru, wakamuelekea watu wote pale msikitini wakamkemea kwa maneno makali. Waqalu, na wakasema, ma ma, ina maana uskut uskut, nyamaza, funga mdomo wako. Maneno gani haya unamwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Jambo zito kalizungumza yule kijana, anaomba apewe ruhusa azini, wa zina kabira min kabairi dhunub, na anayazungumza hayo mbele ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faqala an-nabiy alayhi salatu wassalam, Mtume akasema, udnuhu ay iqtarib, njoo njoo kijana, sogea karibu yangu. Fadana minhu qariban, yule kijana akasogea karibu kabisa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fajalas, akakaa. Riwaya zinasema Mtume akamwambia, yabni, ewe mwanangu wewe, atuhibbuhu li ummik, je, unaipenda hiyo zinaa kwa mama yako? Unapenda mama yako watu wa mzini? Mtume anamuuliza kijana. Qala la wallah, anasema hapana bwana, na hapa kwa Allah, ja'alani Allahu fidak, Allah anifanye mimi ni ukombozi wako, Allah anijalie mimi ni fidia ya Rasulullah, yani nafsi yangu ipotee kwa ajili yako, siwezi kubali jambo hilo, mama yangu waziniwe. Qala ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume akamwambia, wala nnasu yuhibbunahu liummahatihim, hata watu wengine basi hawalipendi hilo kwa mama zao. Maana ukisema wataka uzini, pengine ukazini na mama wa mtu. Kwa hiyo hata watu pia hawapendi watu wazini na mama zao. Kisha akamwambia tena, afatuhibbuhu libnatik, je, unaipenda zinaa kwa binti yako? Qala la wallah ja'alani Allahu fidak, anasema hapana, Allah nifanye mimi ni fidia kwako, sitaki zinaa kwa binti yangu. Tukamwambia wala nnasu yuhibbunahu libanatihim, hata watu vile vile hawaipendi hiyo zinaa kwa mabinti zao. Sasa ukisema wataka uzini, utazini na nani? Si mabinti za watu. Ikiwa hupendi binti yako waziniwe, hata wenzio pia hawapendi mabinti zao waziniwe. Akamtajia ndugu wa karibu wa watu, unaipenda zinaa kwa shangazi yako, yule bwana akaruka. Tukamwambia pia watu hawaipendi zinaa kwa mashangazi zao. Unaipenda zinaa kwa mama zako wakubwa au wadogo? Asema hapana, wallah silitaki hilo. Pia watu nao hawaipendi zinaa kwa mama zao wakubwa na mama zao wadogo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipomaliza kumpa mifano hii, riwaya inasema kama anavyosimulia Abu Umama, fawadaa yadahu alayhi, Mtume alayhi salam akauweka mkono wake juu ya yule kijana akamshika, wadaa lah, na akamwombea dua akimwambia, Allahumma ighfir dhanba, ya Allah, na kuomba samehe dhambi la kijana huyu, watahhir qalba, na utaharishe moyo wake asiendelee kuyapenda mambo haya machafu, wahassin farja, na ihifadhi tupu yake, itunze tupu yake. Qal, anasema huyu kijana Abu Umama akisimulia, falam yakun ba'da dhalika alfata yaltafitu ila shay'in, hakuwa yule kijana baada ya hapo ni mwenye kuelekea chochote katika mambo ya zinaa. Alielewa akakoma. Lakini tizama huu muamala mzima wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa mtu aliyezungumza jambo zito. Mtume alayhi salam alitumia upole Na huruma nyingi, na kumfafanulia ubaya wa zinaa na kwamba ni jambo lenye kuudhi na ni dhulma kwa watu wengine. Ikiwa wewe huipendi dhulma hiyo kuwafanyia wenzako, basi na wenzako pia hawapendi kufanyiwa. Ikiwa wewe huridhiki dhulma hiyo kufanyiwa kwa watu wako, basi watu wengine hawaridhiki kufanyiwa kwa watu wao. Kijana akaelewa, akapoa. Ziadatan ala dhalik, zaidi ya hapo Mtume akamwombea dua kwamba yule kijana ahifadhiwe. Hii ni mifano michache katika sunna, pamesheheni mifano mingi ya arifq. Ndugu zangu Waislamu, mafundisho haya yanaenea kwa umma, kwa watu wote. Ndiyo utaratibu wa Kiislamu huu. Sasa kwa walezi na kwa wazazi, tabia hii ndiyo muhimu mno, tabia ya upole katika kuwalea watu wetu. Hebu angalie huyu kijana, kijana mdogo tu, namna alivyolelewa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kufunzwa katika jambo hili. Hii tabia inatakiwa iwepo kwa wazazi. Kwa hivyo ndugu zangu, tuibadilishe miamala yetu sisi na watoto wetu katika kuwafunza, na wakati tunawaelekeza mambo, ni mamoja, ni mambo ya kidini au hata ni mambo ya kimaisha yenye maslahi na yeye au na familia au na mustakbali wenu. Badilisha muamala wako baina yako na kijana wako au na watoto wako, na ufahamu kwamba si mara zote ukali una manufaa. Sisemi kwamba ukali usiwepo, ukali una mahala pake na una viwango vyake, lakini pana watu wanadhani kwamba ukali na kugomba, kutoa povu, majazba kwa watoto wake, wanadhani kwamba hayo ndiyo malezi. Na wengine wanafurahi wakisifiwa hivyo kwamba fulani baba yake si mchezo bwana, mzee mkorofi, mzee kama mbogo, kwa maana ya ule ukali wake, mtu wa hasira. Si kweli kwamba mara zote ukali na kugomba kunaweza kukaa kuna faida kwa watoto. Kinachotakiwa kwetu sisi ni umakini na uchunguzi katika mambo, na ile huwezi kuwa nalo kama huna upole. Zinapokuja habari kuhusu watoto wako au unapofuatilia nendo za watoto katika kadhia fulani, watakiwa uwe mpole, uwe makini na uwe ni mtu wa kuyachunguza mambo ili uweze kutoa hukumu sahihi. Lakini pia nasaha kwa watoto wetu zikariri, nasaha zikiambatana na uvumilivu. Si kwa maana ukishatoa nasaha mara mbili, mara tatu au mara tano au mara 10 basi. Nasaha zitolewe kwa watoto wetu zikiambatana na uvumilivu mkubwa. Na hata pale ambapo tunapotoa adhabu kwa watoto wetu, adhabu ziwe zina rifq, adhabu ziwe zina upole na huruma. Itolewe adhabu stahiki kwa kosa stahiki, kwa kuangalia umri wa huyo ambaye unamwadhibu. Kuna watu wanatoa adhabu zaidi ya viwango vya wale watoto umri wao. Kama mtoto amekosea, mtoto ni mdogo, kipigo chake ni cha mbwa au cha punda. Wako wazazi hao na walezi majumbani, na sisi walezi ambao tuko kwenye vituo, pengine ni waalimu wa skuli au waalimu wa madrasa, tuna majazba. Mtoto anaweza akaadhibiwa adhabu ngumu, haiendani na umri wake, bali wala haiendani na kosa lake. Pengine kosa hilo ni la kueleweshwa tu, pengine kosa ni la kuitwa na kuombewa dua, pengine kosa ni la kupewa zawadi. Baada ya kuzungumza naye ukampa na zawadi kwamba usirudie tena, mtoto mzuri, wewe hustahiki mambo haya. Si kila makosa ni rungu tu bila kuangalia kiwango cha mtoto. Na hata wazazi wengine watoto wao ni wakubwa, washakuwa baligh, mtu ashapevuka tayari, ana ndevu, ni mtu mkubwa sasa. Au kama ni mabinti wameshakuwa. Angalia adhabu zako ambazo unawapa watoto wako wakubwa. Si sawa mtoto wako baligh unamtia mafimbo mbele ya wadogo zake, si sawa. Lugha yako ukizungumza ni lugha ya kinyaa, huzungumzi naye kama ni mtu mkubwa, mtu anaelewa. Kuna lugha za mtu mzima anaambiwa. Na ndio maana pana baadhi ya wazazi hawaheshimiwi na watoto wao wakubwa, kwa sababu yeye hana heshima kwake. Anaona ni mtoto yule yule aliyekuwa anatambaa, yule yule aliyekuwa skuli, huyu ana ndevu sasa, ni mkubwa mwenzako.
Kuna mambo ni ya kushauriana kwa faragha. Hebu njoo tuna mazungumzo, pengine hata mama yake asisikie. Njoo kule ofisini, njoo kazini nifuate, tuna mazungumzo, tuzungumze kidogo. Unajua mkubwa huyu, ukifika kule mnazungumza lugha za kikubwa za kuelewana, sio wewe una nyari tu ukiingia nyumbani sema tumekaa kaa hapa jitu kubwa bogus, sina mtu hapa, sina mtoto hapa, nina kizaazaa mimi. Umekaa tunashangaa shangaa, umejilegeza hapa, wenzako wanafanya kazi kule, wacha uzwazwa wewe kadha. Wadogo zake wanasikia wanacheka kweli kweli, wengine wanajifungia vyumbani. La, unamuadhiri wewe, umnasihi mtoto wako, unatengeneza uadui. Wangapi wanakimbiwa na watoto wao kwa ajili hiyo? Mtoto anaona bora nikimbie, mzee ashakuwa mtu mzima, hizi lugha za kunidhalilisha mbele ya mama, mbele ya wadogo zangu, wasichana wa kazi, akiingia mtu anaondoka. Wangapi wamekimbiwa na watoto wao kwa sababu za kijinga tu? Bora akakae na mtu baki ambaye ataniheshimu. Lazima utofautishe mambo shekhe, usiwaweke watu kwenye kiwango kimoja. Hadha wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in, amma ba'd. Tulizingatia hilo ambalo tumelisema, niongeze jambo jingine fupi kidogo. Miongoni mwa njia za kuwalea watoto, wanasema ulama, ni talbiyatu ihtiyajati alawladi fi al-infaqi alayhim wa nuzulu inda raghabatihim. Jambo muhimu sana ni kujibu mahitaji ya watoto kwenye kuwapa huduma. Hili jambo ni katika njia za kutengeneza watoto wema, ni kujibu mahitaji ya watoto fil infaqi alaihim, katika kuwapa huduma zao, katika kuwalea na kutoa zile posho za watoto. Bali wanasema ulama, wanuzulu inda raghabatihim, na mzazi kuja kutii au kusikiliza yale matakwa yao, yale mambo ambayo watoto wanayataka, fi ghairi almuharramati walmakruhat, katika mambo yasiyokuwa ya haramu na mambo yasiyokuwa ya makuruhu. Watoto wako wakati mwingine wanakupa ombi la kawaida tu, bana mzee, muda mrefu hatujasafiri bwana, tusafiri tunataarusha kidogo. Hebu jaribu kusikiliza maombi kama haya ambayo wala si ya haramu. Safari za nini? Kutulia hapo ndani, hamna safari hapo. Safari imekuwa watalii nyinyi. Hizi lugha achana nazo, kwani jambo la haramu hilo amekwambia? Huna lugha ya kuwaambia watoto katika jambo ambalo wao wanalipenda, ukawatia moyo, ukawaahidi kheri. Wanasema ulama, katika njia za kuwalea watoto ni kuwahudumia zile haja zao na posho zao na kusikiliza maombi yao. Na nyie mnafahamu katika sheria, na hapa nitawaelekezea maneno sana kina baba, sisi wanaume. Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha kupitia kitabu chake na kupitia sunna, bali kwa ijmaa ya wanawazuoni kwamba nafaka, matumizi ya familia, watoto wetu na wake zetu, ni wajibu wa mwanaume. Huyu ndio mwenye kuwajibika namba moja. Matumizi yote, kula kwa watoto, mahala pa kukaa, mavazi yao, malazi, elimu, matibabu na mambo yote ya kuhusu gharama za watoto wetu, Allah ametufaradhishia hilo sisi wanaume, ni kazi yetu. Na hata pale ambapo mwanamke ananyonyesha, hebu angalia Qur'an, Allah akizungumzia wale almutallaqat, wale wanawake walioachwa, atapodai fedha ya yale maziwa yake kwa yule mtoto, watakiwa utoe. Hebu tizama hichi kiwango, na yule mtoto ni wa kwake, yule mama kambeba miezi 9 katika tumbo lake, wengine zaidi ya hapo, kamzaa pengine kwa operesheni, ana mshono tayari pale, lakini anapomnyonyesha akidai fedha kwamba haya maziwa haya nataka uyalipie, sheria imekwambia ulipe, na sio kumwambia kwani sio mwanao? Mwanae, lakini wewe ndio baba, toa gharama za maziwa haya. Allah kayazungumza haya katika sura Talaq aya 6, fa in ardha'na lakum faatuhunna ujurahun, ikiwa hao wanawake watakunyonyesheeni. Fa in ardha'na lakum, ikiwa hao wanawake watakunyonyesheeni, yani watoto wenu, faatuhunna ujurahun, basi wapeni ujira wao. Akidai ujira, na hapa alikuwa anawazungumzia wanawake walioachwa ambao wako ndani ya eda, akisema sitaki kumnyonyesha mwanao, nilipe, toa. Kufanya bure ni ihsani, au simnyonyeshi huyu, mtafutie wa kumnyonyesha, hata kama ni mkeo. Tafuta murdhia, mtafute mwanamke wa kumnyonyesha mwanao, kalipe huko, ni wajibu wako huo. Maulama wanasema faaujaba ajra radha'i alwaladi ala abihi, Allah subhanahu wa ta'ala akawajibisha ujira wa kunyonya mtoto kwa baba yake. Bali ukitaka kujua jambo la kutoa huduma kwa watoto wetu ni wajibu wetu. Wanawake wameruhusiwa kuchukua hata kwa siri posho zao kwa wanaume mabakhili. Mtu ambaye hahudumii familia, hatoi, bakhili kweli kweli, mtu binafsi, yeye mwenyewe atajihudumia. Akiwa mjini huku, mashaallah, kefu zote anazijua, makefu wanaingia, chai za maziwa, vyakula vya maana, akitoka hoteli hii anahamia hoteli hii, ndio alivyo. Lakini hana malezi hayo kwa watoto wake. Ni mtu anavaa vizuri, nguo mpya zimpiti fashion, lakini watoto wake wanavaa viraka. Hayuko serious kwenye kuhudumia watoto wake. Watu kama hawa wenye ubinafsi au watu mabakhili, wanawake wameruhusiwa hata kuchukua posho zao kwa wema bila wao kujua. Ameacha koti lake pale la hela au wallet yake, wajua hili ni jitu gumu, fungua wallet, chukua 20 zako kwa ajili ya watoto, mfungie wallet lake, mwache na ugumu wake. Yale mabakhili yale ambao hela zao zimeshonewa na ngozi, haitoki mpaka aseme. Hadithi ya nani? Hadithi ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha, anasema qalat jaat Hindu bint Utba, alikuja Hindu bint Utba imraatu Abi Sufyan, mke wa Abu Sufyan radhiyallahu ta'ala anhu, akamwambia Mtume alayhi salam, inna Aba Sufyan rajulun shahihun, hakika mume wangu Abu Sufyan ni mtu bakhili, la yu'tini ma yakfini wa waladi, hanipi cha kunitosha mimi na watoto wangu, mume wangu bakhili. Mwanamke huyu anamwambia Mtume alayhi salam, illa ma akhadhtu min malihi wa huwa la ya'lam, isipokuwa kile ambacho ninakichukua katika mali yake na hali ya kuwa hajui. Nikuta hela mimi kwenye wallet ninachukua, au ametia kwenye kabati pale na pembua pembua kwenye ile milioni navuta pale kiji 10,000, tukanunue samaki wa maana tule, tumechoka na kauzu, tufanya kama sungura bwana, michunga matembele ni hapo hapo tu, hakuna vitoweo, ugumu tu. Mbona wewe watafuta vitoweo kwenye mahoteli huku bwana? Mtume akamwambia yule mwanamke, faqal, Mtume akasema, khudhi ma yakfiki wa waladaki, chukua chukua Hind kile ambacho kinakutosha na mtoto na watoto wako, bil maarufi, kwa wema, wala usimwambie. Chukua, tumia, kaa kimya. Baadaye akija kujua kwamba tulichukua sisi, tumenunua michele, tumechoka sisi na dona, mwambie. Anaambiwa hivyo mwanamke. Bali namalizia riwaya moja hapo, inda Imam Abi Daud, riwaya inasimuliwa na Wahab ibn Jabir rahimahullahu ta'ala min at-tabi'in. Wahab anasema inna maulan li Abdullah ibn Amr ibn al-As, kijana mtumwa wa Abdullah ibn Amr ibn al-As, alikuwa mtumwa wake huyo, akamwacha huru. Qala lah, alisema kumwambia Abdullah ibn Amr ibn al-As, walikuwa wamesafiri na kijana wake kwenda Sham katika Masjid al-Aqsa. Huyu kijana anamwambia bwana wake, uridu an uqima hadha ash-shahra ha huna bi Bait al-Maqdis. Haya, wale wazee wa da'wa bila kuangalia familia, anamwambia Abdullah ibn Amr huyu kijana, mimi bwana nataka nibakie hapa mwezi mzima katika huu msikiti wa Bait al-Maqdis, nibaki hapa itikafu mwezi mzima, nitulie msikitini. Angalia as-sahabiyul jalil anamwambia, faqala lah tarakta li ahlika ma yaqutuhu, je, umewacha kwa ajili ya ahali zako, familia yako, kitu cha kuwalisha? Umewaachia lishe ili ukae hapa msikitini mwezi, umeacha lishe nyumbani? Faqala la, yule bwana akasema hapana, sijaacha kitu. Qala farji ila ahlik fatruk lahum ma yaqutuhum, rejea kwa watu wako, nenda kwa watoto wako kwanza, kawaachie kitu cha kula, nenda ukawaachie kile ambacho kitawafanya waishi, kawaachie lishe kwanza. Kisha Abdullah bin Amr bin As Anamsomea huyu kijana riwaya, anamwambia fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqul, hakika mimi nimemsikia Mtume alayhi salamu anasema, kafa bil mar'i ithman an yudayya man yaqut, imetosha kwa mtu kuwa ni mtu mwenye madhambi, mtu muovu sana, kuwaterekeza wale ambao anawalisha. Wallahi alazim, katika watu waovu, fahamu hivyo Muislamu, maneno ya Mtume alayhi salam ni mtu anayeterekeza watu ambao ni wajibu wake kuwalisha. Ukimuona mtu ni Muislamu anawaterekeza watoto wake au wake zake, yeye anakula, yeye analala, yeye anavaa, yeye anajitibu, hajui watoto wake wanakula nini na wake zake wanavaa nini, wanalala wapi, wanatibiwa na nani, yupo tu. Huyu ni mtu muovu kweli kweli. Ameyasema hayo Mtume alayhi salatu wasalam, kafa bil mar'i ithman, tosha kwa jitu kuwa lenye madhambi, an yudhayya man yaqut, kuwatelekeza wale ambao anawalisha. Bali katika jambo la kuwalisha watoto wetu imekuja ijma'. Al-Imam al-Mundhiri rahimahullahu ta'ala anasema, sahibu al-ijma'at, ajma'a kullu man nahfadhu anhu min ahli al-ilmi ala anna ala al-mar'i nafaqatu awladihi al-atfal alladhina la mala lahum. Haya ni makubaliano ya wanawachuoni. Al-Imam al-Mundhir rahimahullah anasema ajma'a kullu man nahfadhu anhu, wamekubaliana wote ambao tumehifadhi ilmu kutoka kwao katika wanawazuoni, min ahli al-ilm, ala anna ala al-mar', juu ya kwamba inawajibika kwa mtu nafaqatu auladihi, kutoa posho ya watoto wake, al-atfal, wale ambao ni wadogo, alladhina la mala lahum, ambao hawana mali, ni wajibu wake. Si hayo tu, bali wanasema ulama, qala ahlul ilm, fa in kana al-abu, sikiliza faida hii, ikiwa huyu baba mwenye kulisha faqiran, ni mtu fakiri hana kitu, au maitan, au amefariki, fannafaqatu wajibatun ala al-um, na hili wanawake wengi hawajui. Basi nafaka, matumizi yanakuwa ni wajibu kwa mama, liauladiha, kuwalisha watoto wake, in kanat ghaniyatan, ikiwa huyo mama ana uwezo. Ikiwa baba hana kitu au kafariki, mama yuko, ana kazi, ana kipato, ana biashara, yale matumizi ya watoto yanawajibika pia kwa huyo mama. Na haya ameyazungumza Imamu Ibn Qudama Al-Maqdisi rahimahullah katika Al-Mughni juzuu ya 11 ukurasa 373 aliposema, fa in u'sira al-ab ay kana faqiran wajabat an-nafaqatu 'ala al-ummi, ikiwa atapata uzito baba, ikawa hana kitu, kabwela lofa, mambo yameyumba, na mama ana kazi, basi inawajibika nafaka kwa mama. Wanawake pia wafahamu hapa, muda wa kuwa wao ni wazazi na walezi na wana uwezo, ana kazi, ana mali amedhirisi, mume wake ameshindwa kutoa huduma fulani, wale watoto wake wanahitajia kula au kutibiwa au kulipiwa masomo, yeye anawajibika pia kutoa nafaka kwa sababu ni mzazi. Na hili wanawake wengi hawajui, kimya na vibati vyake, ana mrundo wa majina ya vibati, pochi imejaa, hatoi, na wewe una sema si wajibu wangu, si watoto wako, nilikuja na watoto hapo, ndio tunavyoambiwa hivyo. Beba msalaba wako baba, sikuja na nimekuja mwenyewe hapa. Unaumia kichwa, mambo yameyumba. La, wanawake msifikie kiwango hicho cha ukatili. Sheria inawazingatia nyinyi ni wazazi. Kama una uwezo wasaidie watoto wako, nafaka inakuwa ni wajibu wako mzazi akishindwa. Ndugu zangu, haya mnayoyaona kwenye mitaa yetu ya watoto kujaa mitaani na wengine kuitwa masoro, hawana sehemu za kula wala sehemu za kulala wala hawasomi. Haya ni matokeo ya wazazi na ndugu walioacha majukumu yao. Watoto hawa mitaani, hili ni zao la kina baba, kina kaka, kina dada, kina mama ambao wametelekeza majukumu yao. Watoto hawapewi posho zao. Ndugu yangu Muislamu, kuhudumia familia yako sio ihsani. Usidanganye bana, ukataka na watu wakusifie namna unavolisha. Ule ni wajibu. Kama ni kusifiwa, waambie watu wakusifie unapokula wewe, kama nimekula mchana bwana, mashaallah, Umeona nimekula mchana, wajibu wako. Ukikaa usipokula utakufa. Wataka nani akusifie? Ule ni wajibu wako. Ni hivyo hivyo kwa watoto wako. Kupeleka posho kwa watoto na matumizi ni wajibu wako. Usituambie tukusifu au mama mkwe akupigie simu akushukuru kwa lipi? Mimi napeleka michele pale, napeleka mafuta, mama mkwe hata kunishukuru, akushukuru kwa lipi ule mama mkwe wakati unalisha watoto wako? Wacha ujinga. Sasa ndugu zangu, katika mambo yenye kutengeneza malezi ni sisi kubeba majukumu yetu. Kuna watu wana tabia kudandia watoto wakishakuwa, ulilea? Nataka kudandia dandia watoto tu hapo. Alipokuwa mdogo, wakati ule wa kumlisha, wa kumsomesha, wa kumtibu, ukajitia hamnazo, uko bize, mtu wa viwanja. Watu wamepambana naye huko, wajomba zake, mama yake ametafuta ndugu zake, wamemsomesha mtoto, sasa yuko sehemu nzuri, mwanangu yule, mtoto wangu yule bwana, kijana wangu sana tu, na nilikuwa nampenda, lakini ni wakwe zangu waliniwekea kama ukuta hivi kiuzibe. Nyoo, ulituma hela ikaacha ikarudishwa, si uongo huo? Lini? Na kuna watu, ndio maana watu wengine wanakomeshwa na wale watoto. Anasema huyu ni baba yangu wa historia, kwamba mimi niliwahi kupita katika mgongo wake. Katika historia yangu nimeandika kwamba mimi ni manii ya fulani, lakini sina baba hapo. Wangapi wanatayarizwa na unasaidiwa kama mtu wa kambo. Huyu mzee atanisumbua jamani. Asese karani, mtafutie 20,000 zake atafute sigara huko. Sio pumbavu hapo. Usidandie mitoto ambayo ukuilea. Lea watoto wako watengemae. Kwa hivyo watoto waliofanikiwa bila malezi ya wazee wao hawana wema kwa wazee wao, ni mtihani kwao. Na wale ambao wanaachwa mtaani bila kupewa nafaka, wengine hawafanikiwi, wanaharibikiwa. Ndio hawa masoro na vijana wa mtaani. Simamia familia yako kabla ya kuwalaumu watoto wako. Jiulize, nimetimiza haja zao? Wacha ugumu. Kuna mtu hata zawadi yapeleke, zawadi za watoto wake kila siku muongo, kesho inshallah tutaleta kesho, haya kheri, kesho imekuja zii, akitoka asubuhi anatafuta bomu lingine. Acha ujinga, huwezi kupeleka biskuti, mbona unahonga vimada? Muhongaji mkubwa ni wewe, si mmoja tu, sharusha. Sisemi ni watu wote, kuna watu wako hivyo. Unashindwa kulea familia yako, kuwapelekea zawadi watoto wako, kuwatoa out hata siku moja. Jamani, uwatoe shabaha, angalau wapeleke left pale, waone kuna lami huko mjini, kuna magorofa, Masha Allah, watu umewatia huko msitu wa tembo huko huko tu. Msituharibie watoto. Kuwa ni mzazi ambaye unajali. Basi haya yatatosha kwa leo, insha Allah taala. Ijumaa ijayo tutamalizia mada yetu hii. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq wa jazakumullahu khairan.